Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Sasa blaza, hebu turudi katika masuala ambayo siku zote yanakuhusu, masuala ya muziki. Tulizungumzia hili hapo sababu mara ya mwisho tulizungumza, kuna moja ya comment zako uliweka kuhusiana na ufunguzi wa radio, kila msanii saizi kuwa na radio, ongezeko kubwa la radio. Tulizungumza sana kwamba je, ni kweli nakuza mziki, lakini kwa nakuza mziki kwa sababu wazoefu wa kuendesha hizi media bado wanatolewa huku wanapelekwa huku, ni kama tu unatoa fangasi huku unazipeleka huku, kwa jambo linakuwa ni lile lile. So King, hebu tuzungumzie hii hapa radio ya Alikiba Crown. Imeonekana sasa ikifanya vizuri. Hebu tukuulize swali blaza, unaisikiliza hii radio?
Mimi kusema kweli sijakaa kabisa kusikiliza Crown FM kwa sababu watangazaji wote au madj wanaosajiliwa pale ni wale wale waliotoka tu kwenye hizi media za maadui zangu. So ni fungus zile, kwa hiyo mimi siwezi kukaa nasikiliza mafangasi. Kwa hiyo sina muda, sijasikiliza hata vipindi vyao, najua tu Crown FM na TV, kwani iko hewani na TV sijafuatilia na sijui hata vipindi, hata Mwijaku yuko kule sijui kipindi chake kinaitwaje.
Iko hewani.
Sui Dula Planet alikuwa East Africa, East Africa Radio na TV wapigagi miziki yangu siku zote, na yeye alikuwa pale kwenye Planet Bongo. Kwa hiyo yuko kule sasa, nikae namsikiliza kufanya nini sasa?
Okay, sawa. Hebu tuzungumze.
DJ Diomi alikuwa Clouds yuko kule. Sasa namsikiliza kufanya nini? Kwa hiyo sijui hata majina ya vipindi vyao.
Okay. Labda tuzungumze ili hapa blaza. Hata kama Crown uisikilize, lakini kuna media zingine ambazo unatega sikio lako unasikiliza. Kuna radio nyingi hapa Tanzania. Vipindi ambavyo vinazalishwa, je, ni vipindi ambavyo vinatija? Unauona ubunifu kuna hivi vipindi vya radio?
Yaani media zote kuanzia TV mpaka redio hakuna ubunifu wote zaidi wanachobuni ni title ya kipindi. Yaani kama kipindi kinaitwa Leo Tena cha Kinagea, basi huyu anaanzia kipindi maudhui ni yale yale mambo anaita mashamshamu, au kama ni Leo Tena basi anaita Kesho Tena.
Mashamsham.
Shanaelewa? Kama ni cha burudani ataita The Switch, huyo the Switch on, huyo ataita The Switch off. Lakini content ni zile zile. Kwa hiyo siona kijipya. Ukija mambo ya entertainment ajiita 255, hao wenyewe wanakuja sijui kali za moto, sijui nini, story ni zile zile the same. Namshukuru Mwenyezi Mungu sasa hivi kabla hata hawajaruka na hizo story zao za entertainment saa 7 mchana, wewe ukiingia kwenye simu yako matukio yote saa 12 asubuhi unayo. Kwa hiyo sina muda wa kukaa nisubiri XXL ya Clouds 255, si John Jackson anazungumza nini kuhusu ataongea story gani za wasanii. Yaani tayari mimi kwenye simu nishaziona hizo story toka asubuhi. Sijui siwezi kukaa nisikilize si Planet Bongo East Africa mchana eti wana story gani, wamemoji msanii gani. Hizo story zote kwenye simu ninazo all over the world. So kwa hiyo kuna vipindi kabisa mimi huwa nasikiliza kama Power Breakfast ya Clouds, kina Masudi, akina Feti, kina Caesar. Hivyo ni vipindi vya kijamii, mambo ya siasa, mambo ya kijamii, mambo ya kiserikali, mambo ya kidunia hicho. Na huwa nasikiliza Super Breakfast ya East Africa na chenyewe kiko kama hicho, vipindi vile vya asubuhi. Nijue Mama Samia kazungumza nini, Waziri Mkuu kazungumza nini, Putin Urusi kazungumza nini, nini kimetokea, jamii watoto wamelawitiwa wapi, albino wameuawa wapi, serikali imesema nini, jeshi la polisi limefanya nini, yani vitu kama hivyo. Kwa hiyo asubuhi saa 12 huwaga nawasha redio naanza kusikiliza hivyo, hizo redio mbili, Clouds, Power Breakfast na hiki kipindi cha asubuhi cha East Africa. Lakini kija mambo ya entertainment ni mapiano hayo hayo, story hakuna. Sasa
Radio ya mdogo wako hujaitaja hapa.
nani
Radio ya mdogo wako usikilizaje?
ya nani?
Ya Diamond.
Asubuhi, yani asubuhi waga nasikiliza hizi mbili. Mimi nakuaga mkweli. Waga uzembwela waga na gusa gusa nasikiliza. Channel huwa nasikiliza wakiwa na nini na Kitenge, Gerard Ando. Ukija hata EFM waga nasikiliza nani Joto la Asubuhi. Channel wakina Masanja, channel. Kwa hiyo waga nasikiliza, yani sasa ndio nimeshasema vipindi vyangu ni vya aina gani.
Ili kuijua jamii yangu inaendeleaje, ina janga gani, serikali inafanya nini, duniani huko kumetokea nini na kuna mipango gani. Baada ya hapo nasikiliza vipindi vya dini,
Hivi unafikiri kwa nini vipindi vya burudani saizi ni vipindi ambavyo vimekosa mvuto? Unafikiri ni kwa nini?
kwa sababu watangazaji hawana ubunifu. Pili, Bongo Flava haina ubunifu. Kwa mfano unapiga kipindi cha Planet Bongo cha East Africa saa 7 mpaka saa 10, nyimbo ni zile zile, mapiano yale. Unajua sasa hivi hata mtaani mimi nazunguka sasa hivi starehe zimehamia kwenye hizi liquor store. Hizi zamani tulikuwa tunaita grocery, vibaa vidogo vidogo liquor store. Yaani sasa hivi watu wamehamia, hawako tena kwenye hayo masehemu makubwa makubwa. Sawa. Sasa nenda kwenye liquor store, utakuta pale sabufa iko pale, lakini kila mtu kashika simu, kaweka bluetooth, anasikiliza ngoma. Vijana ambao tulikuwa tunasema hawa ni kizazi cha mapiano, kizazi cha kina Diamond, sasa hivi wote hawataki hayo mapiano. Vijana wote sasa hivi wanasikiliza Bongo Flava ya zamani. Ushanielewa vizuri? Nimezunguka, nimefanya research Dar es Salaam yote hii. Kila unakwenda, tumechoka na mapiano yote, tumechoka na haya mambo. Wanasikiliza nyimbo za zamani. Sasa muziki wa zamani ndio umerudi kwenye nafasi yake. Ushanielewa? So unapokuwa na kipindi cha radio ukaja na muziki ambao tayari wasikilizaji listeners hawautaki, huwezi kupata msikilizaji. The same kama ilivyo top 10 na top 20. Hakuna mtu anayekaa kwenye radio leo nyimbo gani imeingia, nyimbo gani imeshuka, nyimbo gani hapana. Top 10 zishakufa, na ndio maana sasa hivi kila mtu ana top 10 yake, top 20 yake kwenye simu.
Sawa. Blaza, utaniwia radhi kidogo hapo kwa sababu content kubwa hivi vipindi vya entertainment, vipindi vya burudani vya mchana, content kubwa ni wasanii. Tunaweza tukasema kwamba hivi vipindi vimekosa ubunifu, kumbe labda ni wasanii mnaozungumzia mmekosa ubunifu. Tuzungumzie hapa ni kwamba kweli ni wasanii saizi ndio mmekosa ubunifu?
Si ndio maana nakwambia wasanii, maproducer hawana ubunifu. Muziki ni ule ule wa kuiga, watu wameuchoka. Pia ukija kwenye story watu wameshayashtukia haya ni makiki. So nao watangazaji wamekuwa hadi wakikaa na wasanii, mwanangu, tafuta tukio tulirushe. Yaani makiki yale ya uongo uongo. Sasa na watu walishashtukia, wameshachoka hayo makiki.
Okay.
Wewe unakuta radio iko na Harmonize. Harmonize hata akimbia kakosa watu, yenyewe inasifia today.
Nyomi.
Nyomi nyomi ajaza watu. Wewe ni mjinga. Watanzania sio wajinga. Siku hizi kuna simu duniani, dunia ipo kwenye kiganja, watu wanaona hii pala alikosa watu. Alafu leo kesho nyinyi watangazaji mnaanza kusifia alijaza. Nani atawaamini? Hakuna listen na msikilizaji atawaamini. Umeona show kama ya Diamond ya Ureno, mbovu kabisa ile show. Lakini angalia Wasafi, international artist kapiga show kubwa Ureno, sijui ni nani nani. Sasa hivi amehama kule. Sasa hivi walichoshikilia ni Diamond kuonekana anatazama mechi ya Ufaransa na Ureno eti na Pogba.
Kuna Pogba bana.
Sasa ndio imekuwa big story. Sasa kama hata mimi mwenyewe niko sehemu hizo za kuonyesha mpira, niko Ufaransa, niko Ureno. Sawa, niko Ureno, alafu kuna mchezaji pale labda Pepe naye yuko pale na mimi niko pale. Tukionekana pale na Pepe tunaangalia hiyo sehemu ya kuonyesha mpira tumeenda kunywa, ndio big story. Watu wanataka vitu vya msingi.
Okay.
Hivyo vitu kaonekana yuko na Pogba ni vitu vio vya kawaida.
Okay.
Kuna vitu vya msingi vya kama wewe unadili na entertainment, mziki, kuwa mwalimu hata kwa wasanii, kuwanyosha kwamba fanyeni 1 2 3.
Okay.
Tanzania haina muziki.
Okay.
Tunaiga Nigeria, tunaiga South Africa. Sasa vyombo vya habari ndio vyenye nguvu ya kusema jamani, hatupigi mapiano, hatupigi, njoo muje na muziki wetu. Yaani wasanii na media, wiki tu tunapata muziki wetu, vyombo vya habari vikiamua na wasanii na maproducer tukiamua kwamba sasa tuwe na muziki wetu kama nchi zingine waliamua, kuanzia vyombo vya habari, hatupigi ukiiga, njoo na muziki wako tutapiga. Ukiiga mapiano sijui Nigeria hatupigi. Uone kama wasanii hawaja. Sasa wasanii wote wanaiga Nigeria wapi? Kwa sababu ya hawa watangazaji huwa wanawaambia, mimi mwenyewe nishaambiwa sana, mwanangu, hizo nyimbo zako hata ukifanya remix kwenye beat ya mapiano unarudi juu, sijui njoo wewe una vocal ya mapiano. Nikawaambia nendeni zenu huko. Kwa hiyo ndio hivyo, hata maproducer wanatengeneza beat za mapiano.
Kwa blaza kutaka achu.
Nikamwambia pumbavu, sikutaka mimi.
Kutaka ukae. Okay, sawa. Blaza, hapo naona tumeenda international kidogo. Hebu turudi tena hapa nyumbani local. Au sio? Nikurudishe nyuma kipindi kile ambacho uko karibu sana na Diamond. Kwa namna moja ama nyingine ulihusika sana katika zile movement za kuifanya Wasafi TV Ikae kwenye ramani 2018, 2019, 2020 ulifanya fanya sana show zile za mikoani zile Wasafi, ilikuwa ni show ya Wasafi Festival, ilikuwa ni moja ya kitu ambacho kiliweka kwenye peak sana radio ya Wasafi. Wasafi ilipeak sana over, nilionekana sana. Alikiba mshindani wake Diamond, tunaona radio yake haijapiki kama vile ambavyo ilikuwa imepiki ya Diamond. Unafikiri Alikiba anakwama wapi?
Sio tu Alikiba, kuna watu wengi wamefungua radio kama hizo Dizzim, akina Babu Tale, sio akina nani, kuna Mjini FM, sio akina Sallam SK nini, zote hamna kitu. Kuna Fly FM, zote hamna kitu. So nilishazungumza kufungua media ni lazima ujipange. Media sio jengo, media sio vyombo, zile mic wala nini. Unahitaji rasilimali watu. Kama ni timu ya mpira unahitaji wachezaji bora, benchi la ufundi bora, yani kocha bora, yani kwa maana ya viongozi wa kuiongoza hiyo media yako wawe bora, Chanel wabunifu, na pia wawe na kikosi kazi cha ubunifu bora. Hicho kikosi kina create content. Unaweza ukawa na mtangazaji ana sauti nzuri, ana mvuto, ana ushawishi, lakini hana content. So lazima uwe na story. Wanakuja na ili huyu yeye anatangaza tu. Unaelewa vizuri? So ndio nafikiri bado Alikiba anajikusanya. Kama ni usajili wa wachezaji 11, Alikiba labda ana wachezaji kwa sasa hivi 5. Kwa hiyo bado hajafikia kile kosi first 11. Tumpe muda. Yeah.
Ni sahihi saizi Crown kulinganisha labda na Wasafi pamoja na Clouds?
Hapana, hapana, mbali sana, bado sana.
Wasafi na Clouds wako mbali sana.
Wako mbali sana. Yaani kwa media, to be honest, kwa media za entertainment hapa Tanzania, Wasafi, EFM na Clouds ndio ziko hapo kwenye top 3 ya East Africa. Ilikuwa zamani imepuyanga, sasa hivi labda inajitafuta. Magic inajitafuta. Na zingine ambazo zimekuja ndio bado kabisa. Yani kama mnaenda Mwanza basi zenyewe ziko hata Mlandizi tu hazijafika.
Gari shaisha wese.
Gari limeisha mafuta, Mlandizi tu bado.
Shukrani kwa time yako brother.
Pamoja sana.